Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mpenzi msikilizaji wa vipindi vyangu vya tiba katika Qur'ani. Leo tunajifunza jambo muhimu sana. Watu wengi hasa hususan wanawake wamekuwa wakienda kwa waganga, kwa washirikina ambao wanafanya ili waume zao wawapende, wanafanya ushirikina huko, na hatima yake baada ya kupendwa basi wanatafuta aidha mume kudhurika ama mfarakano ama kumkamata mume na kumfanya kuwa mzembe na kushindwa hata kufanya kazi wakati mwingine. Sasa kama kweli unampenda mume wako na ama we kweli unampenda mkeo, nakupa tiba ambayo itatokana na Qur'ani ambayo upendo wake utakuwa ni upendo mzuri, upendo wa kujenga na sio upendo wa kumuumiza mwenzio na kumlisha madawa ambayo yatamzuru. Sasa nakuomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu hii ya tiba, naomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo-upload, ninapozi upload. Nakuletea tiba hii ambayo itakusaidia kumfanya mume wako akupende ama mke wako akupende. Naomba unisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, unatakiwa utie udhu, uchukue maji yako utie udhu, lakini utakuwa umefanya dua hii vizuri ukifanya baada ya swalatul asri, ukisha swali swalatul asri, na itakuwa vizuri zaidi ukifanya siku ya Jumatano ama Alhamisi ama siku ya Ijumaa. Katika hizo siku tatu basi utatafuta tunda ambalo tamu, aidha embe, parachichi ama tunda lingine ambalo unahisi ni tamu zaidi. Utachukua tunda lile ama ndizi, utachukua. Ukishachukua tunda lile, baada ya kutia udhu wako mzuri kabisa na kukaa sehemu ambayo imetoharika, yani sehemu tohara, unachukua udhu wako, unageukia kibra, unachukua tunda lako, aidha embe, ndizi, parachichi ama tunda lingine lolote. Utachukua lile tunda utaliweka katika kisahani kisafi, usilikate, utaliweka kama lilivyo. Baada ya kuchukua lile tunda utasoma Ayatu Kursiyu. Kwa mfano, umeweka tunda lako, utaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ukishasoma hiyo Ayat Kursiyu ya kwanza, utapuliza lile tunda. Sasa hapa utatakiwa usome mara 41. Utaisoma hiyo Ayat Kursiyu mara 41. Utasoma mara ya kwanza, utalipuliza tunda, utasoma mara ya pili, utalipuliza tunda, utasoma mara ya tatu, utalipuliza tunda mpaka itakapofikia mara 41. Cha kuzingatia sasa, wakati unasoma hakikisha kwamba fikra zako zipo kwa Mwenyezi Mungu na idadi yake ile 41 isizidi na wala isipungue. Alafu ukimaliza tu moja unalipuliza lile tunda. Ukishalisomea hilo tunda mara 41, Hatua inayofuata sasa, wakati huo unasoma upo na udhu, usisome ukiwa hauna udhu. Baada ya hapo utalichukua lile tunda, ukishapuliza mara 41, utatia nia zako vizuri, utazungumza sasa: E Mwenyezi Mungu, mimi nimesoma Ayat Kursiyu hii kwa utukufu wa aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi mke wangu ama mimi mume wangu nataka anipende mimi, asichepuke, asifanye mambo mabaya, anipende mimi upendo wa halali kabisa, upendo ambao atanipenda, atanifanyia mazuri, yani anitulize penzi langu ndani vizuri. Napenda mapenzi yetu yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo utasema hivyo. Lakini nikushauri jambo, kabla hujaanza kusoma hiyo Ayat Kursiyu utaleta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Wakati huo ushaanza Al-Fatiha, utaanza Al-Fatiha, utasoma Alhamdu, alafu utaleta istighfari mara 100. Ushaleta istighfari mara 100, ndipo utaanza kusoma hizo Ayat Kursiyu 41. Ukimaliza utamswalia Mtume mara 100. Itapendeza zaidi wakati unaleta istighfari mara 100, ushatoa Fatiha, ushasoma Al-Fatiha, ukimaliza utasoma Ayat Kursi, utaleta istighfari mara 100, alafu utaanza kusoma Ayat Kursi 41 na kupulizia hilo tunda. Baada ya hapo utaleta tena istighfari mara 100, alafu utamswalia tena Mtume mara 100. Hapo utakuwa umemaliza. Lakini nia yako lazima iwe nia ya upendo, kwa maana hii ni limbwata ambalo utamfanya mumeo akupende sana, lakini hii hata mkeo pia atakupenda sana. Lakini hii lengo lako ni kupendana katika heri, sio lengo la kupendana ili umdhuru, hapana. Akili basi utakata ile tunda, ushalikata kama wale ambao wanakula matunda kwenye chakula, labda kuna wali pale na nini, alafu unaweka matunda, basi mume wako anakula yale matunda, akila tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah utaona mapenzi moto moto, atakupenda. Haina haja ya kwenda kuambia upeleke kuku, sijui uchukue sijui nini, sijui umnyoe, sijui umchukue kucha zake. Huko kote ni haramu kufanya hivyo. Fanya hichi ambacho mimi nimekuelekeza. Ukifanya hivi basi utaona kitu ambacho kitakachofuata. Mapenzi ndani yatakuwa mazuri, ndani kutakuwa na utulivu mkubwa sana wa mapenzi, kwa sababu kutakuwa na mwelewano mzuri kabisa, na hakutokuwa na jambo baya baada ya hapo, kwamba mume wako atakupenda. Kukoseana kutabaki kuwa kama wanadamu, lakini yale mapenzi ambayo unahitaji hasa kupendwa na mume wako, hapo utayapata na utayapata kwa wakati kabisa. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Ostaz Mengi, ama unaweza ukaniita Ostaz Nasoro. Jina langu lingine mimi na majina mawili, naitwa Mengi na Nasoro. Nambara yangu ya simu 0712 17 69 10. Kama utajiona huwezi kufanya mwenyewe, utamtafuta mtu ambaye unaamini anafanya ibada vizuri, ana uwezo wa kusoma vizuri, basi atakufanyia na utamweleza nia yako. Na la ukiona unaweza kufanya mwenyewe, ni vyema zaidi ukafanya mwenyewe, lakini ukiona pia huwezi kufanya mwenyewe, basi sio mbaya. Nambari yangu ya simu ni hiyo 0712 17 69 10. Utanitafuta then biidhnillah mimi nitakufanyia. Lakini kama yupo ustaz karibu, utamwelewesha kama nilivyoelekeza somo, alafu nawe utafanya hivyo. Kwa hiyo wala usiwe na shaka yoyote, kwa kufanya hivyo utafaidika na utapata jambo kubwa sana juu ya ibada yetu hii ya kufanya dua hii ili upendwe na mwenza wako. Lakini natoa angalizo, hii ni marufuku kwa watu ambao hawajaoana. Usimfanyie mtu ambaye hajakuoa na wala hujaolewa.
Ukitaka kufanya hivi basi fanya kwa lengo akuoe, basi atakuoa. Fanya kwa lengo la akupende akuoe, basi atakuoa. Lakini sana sana hii ni kwa watu wanandoa, ili kutengeneza upendo zaidi. Kama hujaolewa, fuatilia chaneli yangu, kuna dua nitakufundisha pia za kufanya uolewe kiwepesi kabisa, na wala usiwe na wasiwasi. Nambari yangu ya simu 0712176910. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.